Want to now cross over to where we have our reporter. And well, Jubilee leaders in Nyeri have formally launched campaigns for the re-election of President Uhuru Kenyatta. The leaders are on a mission to prevail upon the supporters to back the president during the 26th of October presidential election repeat. And now we'd like to cross over to our reporter who's in Nyeri County. That's Caro Nderi. Good afternoon, Caro. And yes, just give us an update on Nyeri leaders who are now garnering support for President Uhuru Kenyatta.
Good afternoon, Mike. The campaigns are at fever pitch. The leaders, these are members of parliament. We understand that they'll be meeting at around 3 p.m. a little bit later on. Rigathi Gachagua, that is the Mathira member of parliament, together with other leaders, are expected to officially launch those campaigns. But right now, the group that is behind me, calling itself Team Adonai, quite an interesting group led by one man, Ephantus, who has been doing this as a one-man team, of course, getting some young people to help him along. But he's been using his personal resources to rally for campaigns, to rally for support for President Uhuru Kenyatta, Nyeri County being a Jubilee stronghold. So let us just talk to the man himself, calling himself Team Adonai, why he does this, what motivates him. A one-man team, because he's been using his resources, his funds. But why exactly is he doing this, saying that he's not interested, he hasn't been vying for a political seat. He did not vie for any seat, MC or member of parliament. He just says that it is his love for President Uhuru Kenyatta, and that is why he has been doing this. Thank you very much, Bwana Ephantus Thuku. Why are you doing this? What has been motivating you? Because you've been going around Nyeri County. I know you're from Tetu. What really gives you that impetus to even use your own resources to do this?
Okay, thank you very much. Kwanza mi nampenda Rais Uhuru Kenyatta sababu ni mtu wa kusema na kutenda. Akiahidi ahadi huwa anatimiza wakiwa na deputy wake. So mi hapa niko na hii timu already, tumeanza kuingia nyumba kwa nyumba kuhakikisha wale ambaye hawakuchaguana tarehe 8 mwezi wa 8, sababu katika kaunti ya Nyeri kuna kura 65 ambaye hawakupiga kura. Tumeenda nyumba kwa nyumba na tumepata watu 3,100 wale ambaye hawakuchaguana, na tumejua sababu ni kwa nini. Sasa hii leo hii tumefungua kutembea na mguu katika kaunti, na tuende hapa, tukitoka tutaenda mpaka Karatina. Tunatembea mguu vile tulivyo hapa mpaka tuhakikishe tumehimiza wenzetu katika kaunti ya Nyeri ya kwamba kaunti ya Nyeri ama Mfalme Uhuru Kenyatta uongozi wake ni wa haki na ni kweli. Na sisi wakati tulisikia, wakati tuliamka asubuhi na mapema tarehe 8 mwezi wa 8 na tena tukasikia kuna uamuzi wa koti, tulisema sababu tunajua tulifanya haki, tutarudia tena sababu haki itajipigania yenyewe. Tutapiga kura tena kwa Rais Uhuru Kenyatta tarehe 26 mwezi wa 10, na ndiposa tunatembea mguu tukiweza kupasa sauti kuwahimiza Wakenya tarehe 26 tusiangalie watu yoyote, lakini tuweze kushikana pamoja, tuweze kuhakikisha watu wetu katika kaunti ya Nyeri kama ilipiga 96%, President Uhuru Kenyatta tulimpatia 86%. Raudi hii tunampromise tutampatia 100%.
Naam, na wabunge katika kaunti ya Nyeri kumekuwa na lalama na tetesi kutoka kwa baadhi ya wenyeji, hawawaoni wabunge wao, japo adhuhuri ya leo mwendo wa saa 9 mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua najua amesema watakutana na watu pale kwa zindua rasmi kampeni. Lakini wewe mnafanya kazi na wabunge au viongozi ama umewaona wakifanya kampeni na ujumbe wako kwao pengine ni ujumbe upi?
Ujumbe wangu kwa wabunge ni waweze kujua ya kwamba tunaangalia sana sababu wametuahidia mambo mingi, na kwa wakati huu tunahitaji kuona akifanyia Rais Kenyatta kampeni, lakini kwa sasa hivi sitawahukumu kwa nini siwaoni, sababu mimi sijui ni kwa nini, lakini kwangu kama kiongozi wa timu Adonai nitahakikisha tumeweza kuingia nyumba kwa nyumba na kuhakikisha tumeingia constituency kwa constituency, constituency 6 katika kaunti ya Nyeri. Tumeweza kuingia na kuhakikisha Rais Uhuru Kenyatta Wamejitokeza tarehe 26 kupiga kura, tuweze kuongea kwa wote kwa sauti moja ya kwamba tutampatia 100% katika kaunti ya Nyeri na katika Mount Kenya region, wasikie ya kwamba tuko pamoja na Kenya mzima. Tunawashukuru sababu ya kula wampatia Uhuru Kenyatta, na hivyo hivyo alifanya tarehe 8 mwezi wa 8. Raundi hii tufanye
Naam, na basi Bwana Thuku, nikikuuliza swali la mwisho, ni nini nilikuwa na kwa Nairobi ni kwamba hata unauza gari lako ili uweze kupata pesa za kufanya kampeni ya Rais Uhuru. Nini kinakufanya wewe mwenyewe kutumia pesa zako kutoka kwa mfuko?
sababu najua hii uongozi, kuna mtu mmoja alisema mwaka wa 2007 akasema yule mtu ambaye amemleta Kenya kama hatachaguliwa kuwa rais alikuwa na nyoka kubwa, akasema Kenya itamwagika damu. Na mimi najua Rais Kenyatta ni mcha Mungu na siwezi taka kuona Kenya ikirudi mahali ilikuwa mwaka wa 2007. Nataka Kenya iwe na amani, na Rais Kenyatta ni mtu mwenye amani na upenda amani. Na sasa hivi tunajua sasa hii hawatumii
Tukimaliza.
saizi najua hawatumii nyoka, wanatumia nyuki, lakini tutaomba tutahakikisha kwamba tuko
Sawa sawa sawa. Asante sana. Team Adonai, here they are as a large group going on with their campaigns for the re-election of President Uhuru Kenyatta, saying they will not stop, they will keep going on with this. So from Nyeri County, we'll be keeping tabs on the campaigns. This is a Jubilee stronghold. We'll be bringing you up to speed on what is happening as far as the October 26th elections are. Back to you, Mike.
Thank